فلمركز الحسنى صنوف فرائد من ربنا المولى القدير.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Markazul Husna ambayo ilianzishwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, markaz ambayo imefanya kazi kubwa, imeweza kutoa wanafunzi mbalimbali. Markazi yenyewe imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna kismu dakhili kwa banati na banina, yani kuna watoto wa boarding ambao kwamba watakuwa ni upande wa wanawake na upande wa wanaume,
Kuna section ya banati na kuna section ya banina, na utaratibu ambao kwamba uko katika Markazul Husna ni kuwa section ya banina wanasimamiwa na kufundishwa na walimu wa kiume, na section ya banati kadhalika wanasimamiwa na kufundishwa na walimu wao wa kike wakisaidiana na mudiri pamoja na naibu wake.
na marhala yake inatoa shahada ya mutawasita pamoja na shahada ya thanawi. Na wanafunzi ambao kwamba wamemaliza, alhamdulillah, wengi tunawashuhudia wako kwenye sehemu mbalimbali wanafanya kazi. Markazi yenyewe ikiongozwa, ambayo ilikuwa ikiongozwa na kiongozi mkubwa mzee wetu almarhum Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi. Yeye ndiye mwanzilishi wa markazi kama hii, msimamizi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu amweke pema, na alisimamia kwa inavyotakikana. Alipoondoka, alhamdulillah, leo ndugu yake Sheikh Ali bin Ali ndiye ambaye kwamba anayesimamia na kusaidiana pamoja na watoto wao.
Na masomo ya ziada ambayo kwamba amewekwa ni kwa ajili ya wale wanafunzi ambao kwamba wako karibu kumaliza,
Tumeweza kuweka pia na masomo ya faida kama cherehani, kama kompyuta.
wanakuwa wanasoma fani ya cherehani na fani ya kompyuta, ili mtu asitegemee tu yale masomo ambayo kwamba ameyasoma ya dini. Na kwa kuwa Uislamu unahimiza mtu kufanya kazi kwa bidii katika kutafuta halali, ndo pamoja na kufundisha masala ya dini pia tunafundisha hizi kazi za mikono, ili mtu asiwe mnyonge wakati atakuwa ana ujuzi fulani ambao kwamba ameusoma, atakuwa ni mwenye kujiendeleza katika masala ya dunia yake katika kutafuta halali. Markazul Husna utaratibu wake wa kupokea wanafunzi, tunapokea katika Shawwal baada ya Ramadhan, ndio muhula wa kwanza. Wale wote wageni ambao kwamba wataka kujiunga, huwa kuna fomu za maombi. Mtu kabla ya wakati kufungua anakuja anapata fomu, anaangalia sheria ambazo kwamba ziko za markaz, akiridhika anajaza na kufanya maandalizi ya kumleta mtoto. Na kipindi cha pili ambacho kwamba tunapokea pia wanafunzi ni katika mfungo sita. Tunafunga mfungo sita na mfungo saba, tukifungua tamu ya pili pia tunapokea wale ambao kwamba wameomba maombi ya kuweza kujiunga na Markazul Husna.
Na leo tunafungua peji ya markaz ambayo itakuwa ikiwaletea mambo mbalimbali, mambo ya darasa na mambo mengine, mashehe mbalimbali mtakuwa mkiwaona. Kile ambacho tunaomba kwenu nyinyi, mwanzo tunaomba dua ili Mwenyezi Mungu awawezeshe wale wasimamizi wanaosimamia hapa, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu waendelee kusimamia wao na watoto wao na wajukuu. Pia iwe markazi kama hii itaendelea kwa nidhamu mzuri. Tunaomba mfuatilie pia yale ambayo kwamba itakuwa tunayatuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا شيخنا.